Malindi mwasemaje? Mwasemaje? Aende asiende?
Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo!
Tena nataka kusukumia watu ya Malindi na watu ya Kilifi project ya nuclear ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu ya Kilifi. Mtakubali mambo ya nuclear? Mtakubali? Hii mambo ya nuclear, mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo? Kasongo aende asiende?
Nimeambiwa kwamba hapa Malindi kwamba wanataka kuweka ile plant ya nucleus, na hiyo plant hawajahusisha wale wenyeji wa hapa. Wanasema kwamba wakiongea na wabunge wenyu, basi nyinyi mmewapatia idhini hiyo plant iwekwe hapa. Nyinyi watu wa Malindi mmewapatia idhini?
Kiongozi wangu amesema watu wa Malindi, watu wa Kilifi wamekataa hiyo nuclear plant inataka kuwekwa hapa Masangoni. Kama hiyo nuclear ni kitu mzuri sana, wewe William Ruto, si uende uweke kwenu huko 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 Uasin Gishu? Kwani haiwezi toshea huko? Kama ni kitu mzuri unataka kusaidia watu ya hapa, waletee masomo, waletee maji, hiyo vitu yote ulikuwa unapeana huko kwenu Kapseret, ulipeana pikipiki, patia vijana hapa. Ulipeana mashini mingi sana, patia vijana wa hapa. Lakini asi ile kitu imekataliwa na kila mtu ya nuclear plant unataka kuleta hapa.
Alisema kitu ni bottom up, akasema pesa mfukoni, lakini hakuambia ni mfuko wa nani. Kumbe ni mfuko wa Zakayo. 2023 akaongeza ushuru, 2024 akaongeza ushuru. Wiki mbili ijayo ataka kuongeza ushuru Finance Bill 2025. Akasema Zakayo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Hivi sasa ule ushuru wa nyumba, watu wa Malindi hizi nyumba wanajenga, wanasema sasa wana pesa nyingi wamepora kutoka kwenu, wameanza kutumia kwa mambo mengine, na tunasema housing levy is the biggest fraud. Hii ni upuzi na pia ni ufisadi.
Mambo ya utalii hapa imekwama, na ndio nilikuwa nasaidia watu hapa, si ni kweli? Imekwama, haijakwama? Kwa sababu huyu Kasongo ameharibu kila kitu, ameharibu jina ya nchi yetu, ameingilia mambo huko Sudan, ameingilia mambo DRC, mpaka watu wamesema hii Kenya hapana pahali mzuri. Ndio turudishe mambo ya Kenya sawasawa na utalii wetu. Lazima Kasongo afanye nini?
Amesema tarehe 25, tarehe 25 watu wa Kenya wataenda mbele ya bunge walikouliwa watoto wetu wa Gen Z, na pale kwa heshima na utaratibu tutaweka maua katika hiyo mtaa yote ya Parliament Building kukumbuka watoto wetu na kuwaombea dua ili Mungu afanye haki Kenya hii.